Tarumbeta ya mwana itakapolia mara milele pambazuka, nao wa haki watakapo kusanyika nao, majina yaitwapo majina yaitwapo, majina yaitwapo. Salamu za rambirambi kwa sababu ya muda tu, kwa ufupi, ili tukamilishe kile ambacho tunakusudia kukifanya kwenye salamu za rambirambi. Na kama hujapeleka jina lako pale, ni vizuri ulipeleke. Hatutaruhusu tena watu wamemaliza, anatokea mtu mwingine. Nadhani tukifanya kwa utaratibu kwa namna hiyo. Kwa faida ya muda, ninatamani tuendelee na utaratibu wa salamu za rambirambi. Wakati huo wale vijana wa kanisa la Kahama Central pamoja na Elda Musa tatusaidia tu kutuongoza tent kwa tent, tent kwa tent, watu waone mwili. Kwa hiyo mtakaa kule, tutakuwa tunawapatia maelekezo. Watu wakishaona mwili, tukirudi tukiwa. Asante sana studio. Kwa hiyo tutatumia huo utaratibu. Elda Musa, nikuombe sasa, tutaanzia kule.
Mwako. Na kubwa kuliko yote, tunaomba wewe ukawe mfariji wetu kwa tukio hili lililoko mbele yetu, ukatufute machozi, lakini pia ukatukumbushe ya kwamba haya yanapotokea ni dalili ya kwamba muda si mrefu utarejea. Asante kwa kusikia maombi yetu. Na karibia hapa sasa, utembee nasi katika program zote katika jina la Yesu, amen.
Wakati huo tuwe tunaitikia wimbo namba 182 wakati familia, wimbo namba 182. Mchana hauishi mjini mzuri. Turuhusu tuomboleze wote kwa wimbo. Mji utapita na hapa na giza, machozi yatafutwa mzuri, mwana kondoo nuru na hapa raha. Huo ni mwili wa marehemu.
Funga macho yetu tuombe. Baba yetu mwema na Mungu mtakatifu, jina lako na litukuzwe sana.
Mchana huu wa leo tunakabidhi huduma zote zitakazofanyika mahali hapa mikononi mwako, na kubwa kuliko yote tunaomba wewe ukawe mfariji wetu kwa tukio hili lililoko mbele yetu, ukatufute machozi, lakini pia ukatukumbushe ya kwamba haya yanapotokea ni dalili ya kwamba muda si mrefu utarejea. Asante kwa kusikia maombi yetu. Nakaribia hapa sasa, utembee nasi katika programu zote katika jina la Yesu. Amen.
Asante. Nadhani wale vijana ambao mtatuongoza kuanza utaratibu wa kuona mwili kishakuwa tayari. Niombe sasa MC unitajie anayeanza kutoa salamu za rambirambi na yule anayefuatia.
Asante.
Twende vizuri.
Kwa kwanza kabisa tutapokea salamu za rambirambi kutoka Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya. Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya, karibu kwa ajili ya salamu za rambirambi. Wakati huo mwakilishi wa mkuu wa wilaya unajiandaa kwa ajili ya salamu za serikali ngazi ya wilaya na salamu za mkuu wa mkoa wa Njombe. Naomba tujiandae kwa utaratibu huo. Karibu.
Asante. Sasa wanaosimamia namna ya kuona mwili wa marehemu wametengeneza njia hapo hapo. Kwa utulivu na ukimya huo, nitaomba wale watu ambao wako kule na hata hawa waliosimama hapa, mtapita hapo, mtakwenda, alafu mtaona mwili wa marehemu, mtarudi kwa kule nyuma, narudi kwenye sehemu zenu. Tukiwa tunaendelea na utulivu huu, wakati huo tukipokea salamu za rambirambi. Karibuni studio. Unaweza ukawa unaweka muziki wa taratibu.
Taifa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kwa majina yangu naitwa Joakim Sivila, katibu mwenezi Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kahama. Tumekuja na viongozi wa chama, nao waheshimiwa madiwani wako hapa, viongozi wetu wa chama ngazi ya kata na matawi wako hapa, na kwa kuwa tunaye diwani mwenyeji wa kata hii ya Nyasubi, ni muombe sasa aje atoe salamu kwa niaba ya madiwani wote na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Nyasubi, kisha baadaye na sisi tuweze kusema kama wilaya.
Tuliowakataza, tunaomba tuelewane basi. Tuelewane. Hatutaki, hatutukubali, tumesha kuruhusu turudi. Wote niliowakataza kuchukua video, nadhani mnajijua.
Karibu sana Mheshimiwa Diwani.
Tutakuja tulaumiane. Sijui tunaelewana. Tunakinga watu ili eneo haturuhusu kuchukua video.
Ndugu zangu waombolezaji, tumsifu Yesu Kristo.
Kwa hiyo turudi nyuma mzee. Njoo, turudini nyuma. Mzee, tunaombeni mtusikilize.
Bwana Yesu apewe sifa.
Tusikilize, tumeshatoa taratibu mapema.
Kama ambavyo mimi nimesimama hapa.
Naomba mtuelewe. Naomba mtuelewe.